Story ni kwamba bibie ndiye sasa hivi kavuruga, yani kaharibu tena sana, na hapo alipo anajuta sana. Kwa sababu gani? Bibie kitu alichokifanya kikubwa kwanza ni kumgombanisha Harmonize na rafiki zake wa karibu, wale watu wake kwanza ile ndani ya nyumba pale aliwafukuza watu wote, akafukuza huyu, akamfukuza huyu, akamfukuza huyu. Baada ya kuja tu, kama mnakumbuka, yule bibie baada ya kurudi tu Konde Gang, uliona watu wanaanza kuondoka, kila mmoja anaagwa, kila mmoja anaagwa. Kwa hiyo alichokifanya ni kumtenganisha Harmonize na rafiki zake. Sasa yule bibie alitaka kumcontrol sana Harmonize kwa kila kitu. Umeona? Mpaka ikafikia tu Harmonize akawa amechoka. Umeona? Wakati mwingine anakuta anakasirika tu from nowhere, akakasirika tu. Harmonize hajui sababu, Harmonize anabembeleza, anaongea naye, mambo yanakaa sawa. Umeona? Kwa hiyo siku moja bibi akakasirika, akajikasirisha tu bila sababu, akaondoka zake. Alivyoondoka zake, kaenda nyumbani. Alivyoenda nyumbani, Harmonize akasema madamu sijamfukuza na sijagombana naye, kajikasirisha mwenyewe kaondoka, Harmonize akatulia. Alichokifanya Harmonize akamblock kila mahali. Alivyomblock yule bibie, maisha yake hakuna alipokwenda, maanake hakuenda, akuchukua gari. Ambavyo hakuchukua gari, yule bibie akawa anatumia taxi. Dereva taxi akawa anamdai karibia 600,000 ama zaidi ya 600,000. Yule bibie akaona maisha haya nitaishi mpaka lini? Akaamua kurudi kwa Harmonize kwenda kupiga goti. Harmonize akasema haiwezekani, maana nitaishi maisha haya ya kuwa nabembeleza mpaka lini? Kila siku wanichokoza wewe, wanifanyia vituko wewe, alafu nakubembeleza. Yule bibi akaenda kwa rafiki zake Harmonize kuomba aje apatanishwe, rafiki zake wa Harmonize wakampigia simu Harmonize, Harmonize katia nini? Yaani yule bibi kusema kweli sasa hivi ndio kavuruga, tena kavuruga sana. Mwisho wa siku yule bibi Harmonize baada ya kukataa ndio akapangiwa nguo zake ndani ya begi kwenda zako. Nasikia nguo zilikuwa nyingi mpaka zingine zikawekwa kwenye box. Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba aliondoka na Range ni uongo, hamjui kutafuta habari nyewe. Hamjui kutafuta habari, ndio maana siku zote mnawadanganya Watanzania. Hakuna aliyeondoka na Range. Range zote mbili zipo, zimebadilishwa, zimewekwa namba za Tanzania. Lakini bibie kavuruga sana na sasa hivi anajuta, na sasa hivi yeye ndio yani yeye sasa hivi ndio kaharibu sana, kaharibu. Kwa hiyo wanawake jifunzeni, mtu anapokupenda na kukuheshimu, muheshimu na kumpenda, sio kumfanyia nyodo. Ndicho kilichompatikania bibie sasa hivi. Anatamani kurudi lakini wapi? Hakuna. Kwa hiyo nafikiri Harmonize pia nampongeza sana maamuzi aliyofanya, kwa sababu yule bibi alikuwa anaishi maisha ya expensive sana. Yaani mtu ambaye alikuwa anamrudisha Harmonize chini, si kwamba alikuwa anampandisha juu. Maisha mpaka lini? Sisi tunataka msanii wetu afanye vitu vizuri, wanataka kumpa stress asiweze kuandika nyimbo nzuri na kuandika. Kwa Tanzania, aminini kwamba Harmonize yuko fresh, yuko sawa na mambo yanaenda vizuri. Bibie ndiye kavuruga, hana pa kuweka uso wake, maanake akaona aibu, akaona ngoja isije kaonekana Harmonize yuko akamposti mwanamke mwingine nikapata aibu, ngoja ni ndio akapangiwa nguo zake ndani ya begi kwenda zako. Nasikia nguo zilikuwa nyingi mpaka zingine zikawekwa kwenye box. Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba aliondoka na Range ni uongo, hamjui kutafuta habari nyewe. Hamjui kutafuta habari, ndio maana siku zote mnawadanganya Watanzania. Hakuna aliyeondoka na Range. Range zote mbili zipo, zimebadilishwa, zimewekwa namba za Tanzania. Lakini bibie kavuruga sana na sasa hivi anajuta, na sasa hivi yeye ndio yani yeye sasa hivi ndio kaharibu sana, kaharibu. Kwa hiyo wanawake jifunzeni, mtu anapokupenda na kukuheshimu, muheshimu na kumpenda, sio kumfanyia nyodo. Ndicho kilichompatikania bibie sasa hivi. Anatamani kurudi lakini wapi? Hakuna. Kwa hiyo nafikiri Harmonize pia nampongeza sana maamuzi aliyofanya, kwa sababu yule bibi alikuwa anaishi maisha ya expensive sana. Yaani mtu ambaye alikuwa anamrudisha Harmonize chini, si kwamba alikuwa anampandisha juu. Maisha mpaka lini? Sisi tunataka msanii wetu afanye vitu vizuri, wanataka kumpa stress asiweze kuandika nyimbo nzuri na kuandika. Kwa Tanzania, aminini kwamba Harmonize yuko fresh, yuko sawa na mambo yanaenda vizuri. Bibie ndiye kavuruga, hana pa kuweka uso wake, maanake akaona aibu, akaona ngoja isije kaonekana Harmonize yuko akamposti mwanamke mwingine nikapata aibu, ngoja ni story ni kwamba bibie ndiye sasa hivi kavuruga, yani kaharibu tena sana, na hapo alipo anajuta sana. Kwa sababu gani? Bibie kitu alichokifanya kikubwa kwanza ni kumgombanisha Harmonize na rafiki zake wa karibu, wale watu wake kwanza ile ndani ya nyumba pale aliwafukuza watu wote.
Akafukuza huyu, akamfukuza huyu, akamfukuza huyu. Baada ya kuja tu, kama mnakumbuka, yule bibia baada ya kurudi tu Konde Gang, uliona watu wanaanza kuondoka, kila mmoja anaagwa, kila mmoja anaagwa. Kwa hiyo alichokifanya ni kumtenganisha Harmonize na rafiki zake. Sasa yule bibie alitaka kumcontrol sana Harmonize kwa kila kitu. Umeona? Mpaka ikafikia tu Harmonize akawa amechoka. Umeona? Wakati mwingine anakuta anakasirika tu from nowhere, akakasirika tu. Harmonize hajui sababu, Harmonize anabembeleza, anaongea naye, mambo yanakaa sawa. Umeona? Kwa hiyo siku moja bibi akakasirika, akajikasirisha tu bila sababu, akaondoka zake. Alivyoondoka zake, kaenda nyumbani. Alivyoenda nyumbani, Harmonize akasema madamu sijamfukuza na sijagombana naye, kajikasirisha mwenyewe kaondoka, Harmonize akatulia. Alichokifanya Harmonize akamblock kila mahali. Alivyomblock yule bibie, maisha yake hakuna alipokwenda, maanake hakuenda, akuchukua gari. Ambavyo hakuchukua gari, yule bibie akawa anatumia taxi. Dereva taxi akawa anamdai karibia 600,000 ama zaidi ya 600,000. Yule bibie akaona maisha haya nitaishi mpaka lini? Akaamua kurudi kwa Harmonize kwenda kupiga goti. Harmonize akasema haiwezekani, maana nitaishi maisha haya ya kuwa nabembeleza mpaka lini? Kila siku wanichokoza wewe, wanifanyia vituko wewe, alafu nakubembeleza. Yule bibi akaenda kwa rafiki zake Harmonize kuomba aje apatanishwe. Rafiki zake wa Harmonize wakampigia simu Harmonize, Harmonize katia nini? Yaani yule bibi kusema kweli sasa hivi ndio kavuruga, tena kavuruga sana. Mwisho wa siku yule bibi Harmonize baada ya kukataa ndio akapangiwa nguo zake ndani ya begi kwenda zako. Nasikia nguo zilikuwa nyingi mpaka zingine zikawekwa kwenye box. Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba aliondoka na Range ni uongo, hamjui kutafuta habari nyewe. Hamjui kutafuta habari, ndio maana siku zote mnawadanganya Watanzania. Hakuna aliyeondoka na Range. Range zote mbili zipo, zimebadilishwa, zimewekwa namba za Tanzania. Lakini bibie kavuruga sana na sasa hivi anajuta, na sasa hivi yeye ndio yani yeye sasa hivi ndio kaharibu sana, kaharibu. Kwa hiyo wanawake jifunzeni, mtu anapokupenda na kukuheshimu, muheshimu na kumpenda, sio kumfanyia nyodo. Ndicho kilichompatikania bibie sasa hivi. Anatamani kurudi lakini wapi? Hakuna. Kwa hiyo nafikiri Harmonize pia nampongeza sana maamuzi aliyofanya, kwa sababu yule bibi alikuwa anaishi maisha, ya expensive sana. Yaani mtu ambaye alikuwa anamrudisha Harmonize chini, si kwamba alikuwa anampandisha juu. Maisha mpaka lini? Sisi tunataka msanii wetu afanye vitu vizuri, wanataka kumpa stress, asiweze kuandika nyimbo nzuri na kuandika. Kwa Tanzania, aminini kwamba Harmonize yuko fresh, yuko sawa na mambo yanaenda vizuri. Bibie ndiye kavuruga, hana pa kuweka uso wake, maanake akaona aibu, akaona ngoja isije kaonekana Harmonize yuko akamposti mwanamke mwingine nikapata aibu, ngoja ni.